Hatua ya Munalove kuamua kuzungumza na vyombo vya habari siku ya Jumatano kuelezea mkasa mzima kuanzia alipokuwa akimuuguza mtoto wake marehemu Patrick hadi baba wa mtoto huyo ambapo amethibitisha kwamba ni Casto, basi imesababisha mkanganyiko mkubwa. Watu wamejigawa, wengine wanasema alikuwa sahihi kufanya hivyo na wengine wanasema hakupaswa kufanya hivyo kwa sababu ni kama vile ameongeza mafuta kwenye moto. Miongoni mwa watu ambao hawajapendezwa na hatua hiyo ya Muna ni Shilole ambaye amehojiwa katika media mbalimbali ikiwemo video ambayo amepost katika akaunti yake ya Instagram akimtupia shutuma nzito Munalove kwamba alichokifanya amekosea kwa sababu yeye ni kama mama, unajua alichofanya sio kitu sahihi, it was unnecessary, na kwamba angemwomba ushauri angemwambia tofauti. Lakini pia katika caption hiyo akaandika, hakuna siku nimevurugwa kama leo, hakuna mwanamke wa namna hii kwenye hii dunia, sijawahi kuona mwanamke mwenye roho ngumu kwenye hii dunia kama Muna, na akaweka emoji za kulia na hashtag you girl utapata tabu sana. Kama hiyo haitoshi, kuna post ambayo sasa hivi haipo tena, amekushaifuta. Shilole akaandika, tukiongelea kiki wote tulikuwa tunajua unaipata kwa ajili ya handsome boy Pat. Wema ndo hakutaki kwa ajili ya utumbo wako, huna pa kushikia tena Muna. Hapo zinazotembea ni laana za kumkana mamako mzazi. Sio kosa lako wewe kibwengo, ni laana za mama pamoja na za mumeo. Sijawahi kuona binadamu aina yako hivi, kumbe sample za design yako zipo. Ama kweli Mungu aliumba dunia na maajabu yake. Umejua kutudhalilisha wanawake. Umeishiwa mwanamke wewe. Tumalize hili uanze hata kupika chakula, maana sijui utafanya nini. Kumbuka kwamba Shilole alihudhuria pia mazishi ya Patrick na alizungumza pale katika wakati wa kumwaga pale Leaders Club. Sasa miongoni mwa watu ambao wamemjibu Shilole kwa hiki ambacho amekifanya ni Nay wa Mitego. Nay wa Mitego ameandika kwa posti hii ambayo sasa hivi inasambaa akisema, Shilole Zainabu, nadhani ulimisi tu media dada yangu, nadhani umefanikiwa kiasi chake. Ulichokosea ni issue ulioingilia, yani gia yako. Sioni alichokosea huyo unayedai ni mdogo wako Muna, yuko sahihi, ameongea wengi walichotaka kusikia nini kilikuwa kinamsumbua Patrick. Sasa ungetaka kiki, mngeenda bichi na uchebe wako, mnawavua nguo zote, mnapiga picha halafu mnaposti bila hata caption, ungeona kiki yake ingekuwa noma. But kwa hili la Muna umejichoresha tu, utaonekana ulikuwa unatafuta. Mtazamo wangu tu huo. Sasa hivi hii ni story ambayo ina trend na amekwisha fanya interview kadhaa akiendelea kumtupia shutuma Munalove kwa hiki ambacho amekifanya. Lakini labda nikurudishie wewe mwana SNS, unadhani hiki ambacho Shilole anakifanya ni sahihi? Hii reaction ambayo unaona ameifanya kwa Muna ni sahihi? Unadhani Muna amekosea kiasi hicho, kiasi ambacho Shilole ameamua kuchukia kiasi hiki? Wewe una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.